Ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa kuwa hapa na kuzungumzia, tumekubali wa mwaliko wenu kwa kuja hapa kuzungumzia kero mbalimbali za madereva. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana kwa kufika hapa na kuongelea hizi kero ambazo zinatuhusu tasnia ya madereva Tanzania, ambayo ni nguvu kazi kubwa ya taifa la Tanzania. Mbele zenu nataka ni husiane au nilete kero ambazo ni muhimu ambazo tutazizungumzia hapa, ambazo zitatusaidia sisi hata madereva kusonga mbele au kupiga hatua mbalimbali. Changamoto za madereva ni nyingi, lakini naomba kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya. Ila namba moja ya kero ambazo za madereva, naomba nizungumzie maslahi ya madereva nikianza na sheria ya mahusiano kazini, CAP namba 366 na kanuni zake zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria hii sio rafiki kwenye sekta binafsi, nikitoa maelekezo mwajiri na mwajiriwa wapatane. Wakati mtaalam au dereva anapoomba kuomba kazi katika kampuni yoyote ya usafirishaji, hapo ndiyo kosa lililopo anzia. Serikali baada ya kupeleka mswada huu bungeni ilitakiwa ipokee na kusaini sheria iliyowasajili waajiri kutokana na sheria ambayo imepelekwa bungeni kwa kutungiwa sheria ambayo imekuwa ni sheria mama. Sasa basi, serikali baada ya kupeleka mswada huu bungeni ilitakiwa ipokee na kusaini sheria hiyo. Ushauri kwa serikali, kama sisi madereva kwa niaba ya madereva wa Tanzania tunashauri serikali yetu kupitia Wizara ya Kazi ipeleke mswada wa dharura bungeni kufanya marekebisho ya sheria ya mahusiano kazini sura namba 366 na kanuni zake ili kuondokana na sintofahamu, ili madereva wafaidike na taaluma yao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Namba mbili ni kwamba maslahi ya madereva hawalipwi kwa viwango vya kimataifa. Mfano, mishahara ya madereva ni midogo na wengine hawalipwi kabisa. Kima cha chini cha dereva ni shilingi 300,000, kiwango ambacho hakiendani na kazi tunazofanya. Lakini kwa sababu sheria ya au serikali ilishapitisha sheria kwamba kima cha chini ni shilingi 300,000, hilo hatuwezi kulizungumzia sana kwa sababu ndio kiwango cha chini cha dereva kuanzia kufanya kazi. Swala la tatu ni kwamba mileage za transit mileage pia viwango vinavyolipwa ni vidogo, haviendani na kazi anayofanya dereva. Mfano, Zambia tunalipwa kiasi kidogo cha shilingi ambacho tuliomba serikali yetu ifanye, kama tunapovuka boda moja au mbili tulipwe dola, tunapokuwa Tanzania tulipwe shilingi, tunapovuka boda basi tulipwe dola. Lingine ambalo nilikuwa nilihusisha hapa ni kwamba kuna masuala ya bima za afya kwa madereva. Bima za afya kwa madereva ni tatizo kubwa. Kuna makampuni machache yanayojali afya na madereva kwa kuwapatia bima za wafanyakazi wao na wategemezi wao. Hilo nashukuru kwamba kuna makampuni tayari yanafanya hivyo, lakini kuna baadhi ya makampuni hayalipi hivyo, na tuna vifo vingi vinavyotokea kutokana na matatizo madogo tu kwamba dereva amekosa bima ya shilingi 200,000, 300,000 au shilingi 200,000 aende atibiwe, lakini anakosa. Kuhusu swala la bima hapo, lingine ni kwamba mishahara kupitia benki ni tatizo kubwa kwa madereva wa Tanzania. Kuna kampuni chache zinazotumia mfumo wa kulipa mishahara kupitia benki na kupelekea serikali kupitia Wizara ya Fedha kukosa mapato mengi kwa idadi ya madereva wa nchi nzima wa magari makubwa kwa niaba ya madereva wa Tanzania. Tunaiomba serikali yetu sikivu ifanye kazi, ipitie malalamiko haya ya madereva, kwani sekta hii ni muhimu kwenye uchumi wa nchi yetu na watu wake. Swala lingine ni kwamba mikataba ya kazi ya madereva Tanzania wengi hawapewi. Mikataba yao inaendana na kazi tunazozifanya, na kuna kampuni hata mikataba ya kudanganya hawatoi kabisa, jambo ambalo halipo sawa Na madereva wamekuwa kama watoto yatima wasiokuwa na baba na mama. Kwa uthibitisho wa bunge letu, swali liliulizwa na mbunge mmoja wa Tunduma, kama mnakumbuka, mbunge wa Tunduma alikuwa Mwakajoka, likieleza Wizara ya Kazi swali hilo serikali italishughulikia mikataba madereva. Jibu la Mheshimiwa Mavunde bungeni akaeleza bunge wanafuatilia na kuhakikisha madereva watapata mikataba na wale wa makampuni yote yatashughulikiwa. Maagizo ya wizara sasa ni miezi mitatu imepita na zaidi ya miaka mitatu, hatuoni hata dalili hata rai yetu kwa serikali iliyoshughulikia mpaka muda huu. Hitimisho, tunaiomba serikali ichukue maoni yetu ili yalete matunda kwa taifa letu. Tunaomba Mungu awajalie madereva na viongozi wa serikali ili madereva wafaidi mama Tanzania. Na ambayo sijazungumzia, kuna mizigo. La mwisho kabisa ambayo nilitaka nizungumzie ni kwamba kuna mizigo ya loose cargo, hasa sulfur. Madereva hawalipwi na makampuni wanazozifanyia kazi kubeba, kusafirisha mizigo aina ya sumu kama sulfur, sodium, ammonium na kadhalika. Mizigo hii ni hatari hasa kwa dereva anayesafirisha kutoka DRC, Tanga, Kisarawe na kadhalika hadi DRC. Dereva anakuwa na mzigo hadi anaufikisha kwenye migodi husika. Anakaa na mzigo siku 30 hadi 40 na anaishi kwenye gari bila kupewa pesa au kuwezeshwa kujihami na sumu. Hadi sasa tunapokea taarifa nyingi za vifo vya ghafla vya madereva, kitu ambacho madereva wanatakiwa wanaposafirisha sumu hizi wanatakiwa wajihami, kulala mbali na hiyo mizigo ili kuepuka kukaa karibu na sumu hizo kwa muda mrefu, hasa na wengine hawana elimu ya kujihami na sumu, jambo ambalo serikali yetu kupitia sheria zinazolinda madereva, nina imani visa vya madereva kufia kwenye magari vingepungua. Ndugu zangu madereva, nimalizie kwa kusema kwamba kuna baadhi ya madereva wa kusafirisha vimiminika wanaokwenda nchi tofauti za Kongo, Zambia, Burundi, Rwanda na mikoa na nchi nyingine, kwamba tuna vipimo vyetu, serikali yetu ina vipimo ambavyo tunafanya calibration katika madepo tofauti ambayo yana vipimo vyake, ni vipimo vya kiserikali. Lakini tunapokwenda kushusha mizigo kwenye nchi zile, tunakuwa na shoti ambazo zinatofautiana na vipimo. Vipimo vyetu viko sawa. Dereva anapopima mzigo kwenye gari yake kwa upande wa vimiminika, vipimo vyake viko sawa, lakini anapokuja kushusha anaambiwa ana shortage zaidi ya lita kadhaa. Lakini pia kuna sheria za kimataifa za mafuta zinaelekeza upotevu wa mafuta awalabo, pamoja na vitu vingine ambavyo viko kwenye sheria za mafuta. Siwezi kuzungumzia hilo zaidi kwa sababu waliokuwa wazungumzie hili wengi kwa bahati mbaya hawakuhudhuria kwenye press hii. Ndugu waandishi wa habari, niombe sasa kupitia hili tuombe serikali kupitia sekta hii ya usafirishaji, tuangalie madereva hawa ambao wanapoteza rasilimali zao, kuuza viwanja, kuuza baadhi ya rasilimali zao nyingi kwa ajili ya kulipa shoti ambazo wanazipata kutoka kwenye hizo depo ambazo wanaenda kushusha nje ya nchi. Sasa basi, niombe kupitia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan kwamba hivi vipimo ambavyo sisi tunavyo kwa mujibu wa sheria za Tanzania, nadhani kuna sheria ya East Africa, Central Africa ambayo inazungumzia uwiano kati ya sisi na sisi. Basi niombe serikali kupitia hili iangalie madereva hawa wa mafuta wanaoenda kupata shoti ambazo ni tofauti na kile wanachokipata. Ina mfano.